Tegemeana na ubora wa kikosi cha Yanga. Lakini mpira wa Tanzania umevamiwa na wachambizi. Mimi siwezi kuwaita wachambuzi, hawa ni wachambizi kwa sababu
Rudia tena, unasema?
Mimi hawa siwezi kuwaita wachambuzi, hawa nawaita wachambizi kwa sababu mchambizi ni mtu ambaye hajacheza mpira na mpira haujui. Baada ya kushinda Yanga goli 2-1 jana na Singida, kuna mambo mengi yametokea katika wachambizi wa Tanzania. Mara Singida, kwa nini apange kikosi cha Watanzania watupu? Kwa nini hawajawapanga wachezaji wa nje? Huwezi kumpangia mwalimu wewe kama mchambizi.
Kama mchambuzi.
Siwezi kuwaita mchambuzi. Mchambuzi nitamuita mtu aliyocheza mpira kama Mohamed Hussein Machinga Daima. Nitamuita mchambuzi Seklojo Chambua. Nitawaita wachambuzi wale wa Azam wale, hata kama hawajacheza mpira. Unaona wale wa Azam wale? Siwajui majina wale. Kuna wazee fulani hivi mpira ukishakuwa mapumziko wanachambua ule mpira. Wale ndo wachambuzi. Mchambuzi lazima uvae suti, sio navanguza mtumbo naenda kuongea mambo ya ovyo. Wale wa Azamu wale ndo wachambuzi, kwa sababu wanachambua pale mpira wakati ukichezwa na wanaangalia makosa yanayoonekana. Sasa wewe mchambuzi unachambua mpira, hakuna hata TV pale na kuonyesha unachambua kitu gani. Wachambuzi wa mpira ni wale pale Azamu, hawa tuliokuwa nao kwenye maredio hao ni wachambizi. Kwa sababu haiwezekani wewe mchambizi uje kumpangia kikosi kocha wa Singida kusema angechezesha huyu angechezesha huyu. Hiyo wewe sio kazi ya kwako, hiyo kazi ya kocha. Sasa nashangaa sana hawa wachambizi wanalalamika, oh, Singida tawi la Yanga. Sasa angalia, Singida hajafungwa goli ngapi? Goli 5. Singida hajafungwa mara 4 wala mara 5. Atakuwaje ni tawi la Yanga? Tawi la Yanga, matawi ya Yanga mimi nayajua. Tawi la Yanga ni Simba.
Unasema?
Tawi la Yanga ni Simba. Kwa sababu Simba, namaanisha kwamba kila Simba anapocheza na Yanga, Simba anafungwa tena idadi kubwa ya magoli.
Unamaanisha nini?
Simba amefungwa goli 5. Simba amefungwa goli 5 na Yanga. Hilo ndo tawi. Simba amefungwa goli 2-0, hilo ndo tawi. Simba amefungwa goli 1 na Yanga, hilo ndo tawi. Simba amefungwa goli 1 na Yanga, hilo ndo tawi. Tukijumulisha tunapata magoli 9. Lakini wachambizi hawasemi, sijui bahasha. Bwana, usitutaje kuwa sisi ni tawi la Yanga, chukua bahasha. Kwa sababu tawi kubwa la Yanga ni Simba. Huwezi kusema Singida. Kwa mtu aliyokuwa na akili timamu, Mtanzania yoyote mwenye macho anayoona, hata kipofu anasikia, kipofu masikio anayo, anasikia Simba amefungwa 5 na Yanga, Simba amefungwa 2 na Yanga, amefungwa mara 4, wanasikia. Ina maana tawi kubwa la Yanga ni Simba, sio Singida. Tusifichane. Mimi sio mchambuzi na wala sio mchambizi, ila naona nawakumbusha hawa wachambizi wanaosema Singida ni tawi la Yanga. Yanga anapocheza na Singida anapata wakati mgumu. Umeona jana walivyotukosa kosa. Yanga jana tulikuwa tunafungwa. Lakini nashangaa wachambizi wanaandika makala kuwa hii Yanga inacheza mpira mkubwa akikutana na Singida. Tena kuna mchambizi mmoja Jemedari Saidi, nimesoma makala yake leo asubuhi. Anazungumzia sijui Uingereza timu gani ilicheza na Manchester. Yule kocha akapanga kikosi namba 2. Baada ya kupanga kikosi namba 2 Manchester ikashinda. Ina maana Manchester walinusuru Manchester ipate ushindi. Makala yake aliyoandika Jemedari Saidi. Unaona? Nimeisoma leo asubuhi, nimeiona. Akasema tena bodi ya ligi wachunguze kama kuna ubabaishaji unatokea. Sasa je, Jemedari Saidi ni mtu ambaye amecheza mpira hata kama sio kwa kiwango kikubwa, kwa sababu sisi watu wa kusini tunajua Jemedari katika mwaka mmoja anacheza na Kariakoo Lindi, amecheza mechi 4. Tunajua hilo. Ina maana kiwango chake kilikuwa kidogo, lakini Jemedari yeye anachukulia majungu, kwa sababu Jemedari anaionea wivu Yanga.
Sijui walinyima kitu gani mpaka leo.
Jemedari huyo.
Jemedari Saidi, nimesoma makala yake. Sasa kwa nini asiandiki makala kuwa Simba imefungwa na Yanga goli 5, anaiandikia Singida iliyofungwa goli 2-1?
Wenyewe wanasema kulikuwepo kuna maduka pale.
Maduka yapo Simba sio Singida. Sasa tunamshangaa Jemedari Saidi ambaye angalau kidogo amecheza kanusu ligi, hajacheza kwa kiwango kikubwa. Sisi watu wa kusini hatujivunii sana Jemedari kwa sababu amecheza mpira mdogo katika ligi ya Tanzania. Tunajivunia Mohamed Hussein Machinga Daima, Konde Boy 1 Tanzania, ambaye amecheza mpira mkubwa mpaka leo hivi amefikisha goli 26 katika ligi ya Tanzania na hakuna mchezaji yoyote wa nje au wa ndani aliyofikisha hizo goli. Tunajivunia Mohamed Hussein Machinga. Lakini Mohamed Machinga hujamuona hata siku moja akiwa kwenye media anaongelea. Unajua mtu anayojua hawezi kujitokeza mbele ya watu akaongea kitu chochote, ila wale wasiojua huwa kujipenda kujipa sifa. Sasa kwa maana hiyo, Jemedari angalau kidogo amecheza mpira, lakini asiwi na majungu. Unajua unapokuwa na majungu sifa yako inaporomoka. Ina maana ujumbe ule alioandika akili yake yeye waone TFF, alafu waifikirie Singida, alafu wawape adhabu. Sasa utawapa timu ngapi adhabu? Sababu Simba ni tawi la Yanga, kila siku anafungwa, na Yanga kila siku anashinda goli 6, sio ndani tu na nje ya nchi. Yanga anashinda 6. Yanga haijaanza leo ubabe na ukatili huu unaoendelea. Yanga ndio timu ya kwanza na ndio timu ya mwisho hapa Tanzania kuchukua kombe la Afrika Mashariki mwaka 93. Goli alifunga Mohamed Hussein Machinga la Lunyamila pale Uganda. Tukachukua kombe tukalileta hapa. Sasa unyama huu ambao unaendelea, Yanga hajaanza leo, tenge ya ukoloni huu unyama unaendelea. Sasa labda Jemedari yeye alikuwa hajui kusema unyama Yanga ameanza muda mrefu. Akae, mimi sio mchambuzi, ila mimi ni mtu wa soka ndo namueleza hivyo. Na usifikiri kwa kuongea maneno hayo Yanga itarudisha silaha wewe ukafungwa goli 1, au utarudisha silaha tukaingia kwenye reli tukawachia Simba akachukua kombe. Hicho kitu hakiwezekani. Sisi hatuwezi kukosa kombe kwa timu inayotufuata, timu dhaifu, hicho kitu hakipo. Sasa akae hao wachambuzi hao wote Tanzania wakae wakijua, waandike, waongee kwenye maredio, Yanga ananunua, Yanga sijui kundi la Singida. Yanga haitatoka kwenye reli hata siku moja. Vipigo vitaendelea na watazidi kuumia.
Bwana, wao wanasema kwamba pamoja kwamba mnaongoza, lakini ukiona Yanga inaongoza ujue Simba haijacheza. Ni kweli ili hapa ni halali kulizungumza kwa wakati huu?
Hata ndio maana nikakwambia hawa ni wachambuzi. Kwa sababu gani? Simba hata akicheza leo haongozi ligi. Na Simba unaomzungumzia ana mimba.
Unasema?
Simba unaomzungumzia ana mimba. Huwezi kuwa na mimba ukasema oh, mimi nitampata mtoto. Unapokuwa na mimba kuna vitu viwili. Anaweza kufa mtoto yule ambao unanitegemea, anaweza kufa mama au mkafa wote. Sasa hatuwezi kuipigia Simba yenye mimba. Simba sasa hivi bado ana mimba, hajajifungua. Kama atajifungua salama, basi tutajua na karibia Yanga, na kama hajajifungua tutajua kwa amejifungua salama. Sasa hatuwezi kumzungumzia mtu bado hajajifungua. Simba bado ana mimba. Ndio maana nikasema kwamba au ni wachambuzi. Nimeangalia jana kwenye mitandao wachambuzi jinsi walivyokasirika, ila wao wangefungwa Yanga, wangetoa draw, ungesikia Aziz Ki ameoa, ndio maana Yanga wametoa sare. Wewe mtu mwanaume unamzungumzia Aziz Ki ameoa, mwanaume mwenzio unamuonea Hamisa Mbebe, anaitwa Mbebeto eh? Mi majina ya bara huwa siwezi kwa sababu ni majina ya Kilugha. Ni kwamba mwanaume mzima, sina uhakika kama ni mwanaume, sina uhakika kama wanaongea hivi ni wanaume, lakini mwanaume mzima anakaa kwenye media, Hamisa Mobetto ameolewa na Aziz Ki, si nini nini eh? Ulitaka olewe na nani? Na kwa nini unamuonea wivu huyu Mbebeto? Lipi kinachokuua? Kipi? Kwa ajili ya ng'ombe? Eh? Kwa sababu ndoa aliyofanya Aziz Ki, hii ndoa amewadhalilisha Mpaka wasanii wa Tanzania. Kwa sababu tunaambiwa hawa wasanii wetu wana hela, lakini hela zenyewe tunaona tu kwenye mitandao na hesabu anazirudisha. Hii ndio hela sasa. Tunaona live ng'ombe zimejaa. Na hii ndoa mimi tangu nimezaliwa sijawahi kuiona. Ng'ombe nyingi zimejaa kwenye kenta. Ile ndio ndoa yenye gharama Afrika Mashariki na Kati. Sasa hichi kitu kinachotokea watu wa Simba inawauma sana na wachambizi wao. Sababu wachezaji wa Yanga mpaka muda huu ndo wachezaji wanaoongoza kwa pesa nyingi katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Unamuona Mkane, uweze kumfananisha na mwanamuziki yoyote hapa Tanzania. Ana medali ya Afrika ya fedha. Aziz Ki ana medali ya Afrika ya fedha. Huwezi kumfananisha na mchezaji kutoka Mtibwa, Simba. Wale wanapata hela ya ugali, hao wanapata hela ya maisha. Kwa sababu mimi natoa chini ya mwaka mzima, atokee mwanamuziki au mchezaji wa mpira wa timu yoyote aoe ndoa kama ile, mimi nitamchangia milioni 2. Akifanya kama alivyofanya Aziz Ki, nitamchangia milioni 2. Nitamchangia milioni 2. Kwa sababu ile ndoa ni Prado, hakuna Harrier, hakuna vidudi vidudi vya Kijapani, magari yote ya kizungu. Na ndoa ile sijaona gari imefungwa kanga, sijaona gari imefungwa puto, sijaona mwanamke yoyote amevaa kijola anacheza ngoma hizo wanazocheza wakioa watu wanyonge wa chini. Sijaona pale magari ya maana, na waliokuja pale ni watu wa maana. Ila tunawalaumu Simba, kwa nini hawajakuja kushiriki katika hili swala? Wamefanya kosa, wivu hauna maana yoyote. Vijana wa Tanzania tutafuti pesa. Alafu wanasema yule bigi Mazasingo, sijui maana yake nini Mazasingo? Sielewi Mazasingo maana yake nini?
Mazasingo si baba iko peke yake.
Sasa kuna shida gani kumuoa? Mbona vijana wa Tanzania wanasikia nani mshangazi? Ina maana wao wanapenda kulelewa, lakini hela kuoa hawana. Kwa sababu yule mbebetu si upo siku zote. Ametoka mtu kutoka Burkina Faso kaja kumuoa, alafu leo wana hawa wanageuka wanamuita singomaza, wakati kila siku nawasikia wanasema mishangazi. Sasa singomaza na mshangazi, mshangazi si mzee, singomaza ni kijana. Sasa hawa wivu na wana hela, hela zao wao kuonyesha kwenye mitandao, naenda kwa matajiri wanaomba hela, wanazionyesha kwenye mitandao wanarudisha. Watu wenye hela ni wachezaji wa Yanga, kwa sababu tumeshaona matukio. Nalikatisha hapa, tunarudi kwenye soka.
Hapo hapo walisema kwamba yule Mobetto walimtuma wao kwa maana ya kwenda kuharibu kiwango cha Aziz Ki. Sasa Aziz Ki amemuoa, unaona sasa akienda kuharibika moja kwa moja na kupotea kabisa Aziz Ki.
Hawezi kupotea kwa sababu wachezaji wote wanawake. Na kama huna mke dunia hii ya sasa, mimi nawaambia, kama huna mke hata akili inapungua.
Unasema?
Kama huna mke hata akili inapungua. Niulize kwa nini mwandishi?
Kwa nini?
Ili ujue faida. Mtu yoyote asiyooa hajawahi kula chakula kizuri.
Bwana wewe, mbona kama
Mtu yoyote asiyooa hajawahi kula chakula kizuri. Kwa sababu yeye kula mama nitilie walizotia dawa za kienyeji na anajilamba hata kama chakula kibovu, kwa sababu tangu amezaliwa hajawahi kula chakula kizuri. Sasa kwa maana hiyo Aziz Ki hawezi kupotea katika kiwango. Yule dada alikuwa ni mshabiki wa Simba na mwanachama wa Simba. La msingi mashabiki wa Simba wamuite Aziz Ki shemeji, na kwa mujibu wa shemeji ni mumeo. Yaani shemeji yako ni mumeo. Huo ndo taratibu Tanzania mzima. Hiyo haina kabila, haina nchi, haina chochote. Yaani mtu yoyote alikuolea dada yako, yule we ni mumeo. Sasa mashabiki wote wa Simba mume wao ni Aziz Ki. Mume wao ni Aziz Ki, ili aliepukiki. Ukiwa na shemeji basi yule ni mumeo. Sasa waendelee kudumisha ndoa ya Aziz Ki, wasiwe na majungu. Ile ndoa imetumika pesa nyingi, hatujawahi kuona watu wamekula ubwabwa mpaka ubwabwa wengine wanatia kwenye ndoo. Hapa Tanzania tumezoea ubwabwa ukishiba unatia kwenye mifuko, lakini juzi wametia kwenye ndoo na nyama zimejaa.
wakina nani wa mashabiki wa Simba Yanga?
Waliojaa pale wengi ni mashemeji, mashabiki wa Simba. Sisi si ndio waoaji? Si tulivaa makanzu, tumekaa katika magari ya kifahari. Mashemeji ndio walijaa. Unajua mashemeji ndio wenye njaa. Ukishatoka wewe hapa kama umeoa mkoa wote, ukienda shemeji kaja, Mashemeji wote wanajaa siku hiyo. Shemeji kaja katoka Dar es Salaam, ndio kitu kilichofanyika pale. Shemeji kaja katoka Botswana, mashabiki wa Simba wamekaa pale, wamekula ubwabwa, mwingine ametia kwenye mandoo, ameondoka nayo, ameenda kula nyumbani shemeji. Sasa mimi nawaelimisha, na sio kama nawaelimisha, hata wenyewe washabiki wa Simba wanajua kuwa mtu aliyomuoa dada yako ni mumeo. Sasa lazima wamuheshimu. Wasiseme wewe mume mwenyewe huyu sio, mbona mweusi? Afrika hakuna mtu mweupe, watu wote ni weusi. Wawe na heshima na shemeji yao.
Konde, turudi kwenye upande wa mpira. Bwana Clement Mzize tumeona anazidi kupanda tena kileleni kuwa kinara wa magoli. Ameongeza goli sasa hivi ana goli 10. Lakini ni Prince Mpumelelo Dube mwana wa mfalme naye amefikisha goli 9. Pengine tutarajie kumuona top scorer katika timu ya Yanga.
Mimi ninachokufahamisha na ninachokuambia, kwa sababu mimi mpira nimecheza, hata kama sijacheza Premier League ya Tanzania, lakini mpira kwenye vumbi mitaani nimecheza tena kwa kiwango kikubwa. Unaona, nikiangalia hizi timu zote za ligi kuu, mkubwa ni Yanga. Nikiangalia hizi zote timu za ligi kuu, wachezaji wakubwa hapo Yanga. Wewe usitegemee mchezaji wa Simba akampita Mzize, mchezaji wa Simba akaja kumpita Dube, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa sababu wachezaji wa Simba anaongoza kwa magoli na goli 8, goli 4 za penalty. Unanielewa vizuri? Goli 4 za penalty. Penalty hata mama Ngumi ukimwekea anafunga, hawezi kukosa. Ni magoli ya kike tu.
Zikia anakosa?
Ni magoli ya kike tu, hawezi kukosa.
Bwana Konde Boy bwana.
Aziz Ki akikosa anawafurahisha mashemeji zake ili washangilie. Unajua wakati mwingine lazima shemeji yako umfurahishe, anashangilia. Lakini penalty ni magoli ya kike. Ndio maana nakwambia hakuna mchezaji yoyote wa Simba atamfikia Dube. Dube magoli yake yote ya move. Kichwa, chenga, kamba. Huyo sio anaitwa Muteba. Majina yao hao ya Ateba.
Ateba.
Ana magoli 4 ya penalty. Na yule mwingine anaitwa nani? Maua.
Chazaua.
Huyo Maua. Maua na goli ngapi?
Ana goli 8.
Maua na goli 8. Goli 4 za penalty. Iwe kwa akili yako unamsajili mtu kutoka nje ya nchi anakuwa na goli 4 za penalty, goli 4 za move. Huyo ni mchezaji. Tena penalty zenyewe za kutengeneza marefa. Sasa ninachokiona mimi na ndicho kilivyo, mchezaji namba 1 wa magoli mengi mpaka ligi inaisha atakuwa mchezaji wa Yanga. Mchezaji namba 2 atakuwa mchezaji wa Yanga. Mchezaji namba 3 atakuwa Pacome Zouzoua, mchezaji wa Yanga. Hawa Simba mpaka wapati penalty, na hivi sasa hivi tunawasema makocha, tunawasema hawa marefa ambao wanatumwa, sababu tunajua zile sio akili zao, wao wanatumwa. Tunawasema wale ni binadamu, wataona aibu. Wakiona aibu wanachezesha sheria 17 za mpira. Simba hatapata penalty na Ateba hatapata goli. Ina maana yeye ataganda pale pale kwenye goli 8 zake, pale pale kwenye goli 8 zake ndipo ataganda, hatatoka pale. Sasa kwa maana hiyo kila kitu atakushanya Yanga. Ndio maana unaona wachambizi hawa, wachambizi wanapiga kelele sasa hivi. Wanajua bingwa ni Yanga. Simba yupo nyumbani kwetu kule kusini ambako mimi nimezaliwa. Kusini ni sehemu ngumu, kule kunaishi wanaume, wanaume kweli wenye malinda.
Unasema?
Kusini wanaishi wanaume kweli, wanaume wenye malinda. Suruali zao zina malinda, bodaboda zao zina breki. Wapo kule kusini ambako mimi nimezaliwa. Simba leo kule hatatoka salama. Kesho wamesogezewa mbele.
Kesho hiyo.
Bado ndo waganga wanafanya kazi. Sasa kule kusini hayo mambo ya uganga ndo utashindwa wewe.
Lakini Konde Boy wanasema nyie kwa nini sasa hivi mnalalamika sana kuhusiana na waamuzi? Ni kwamba mmezidiwa kiasi hicho mpaka mnaona waamuzi kama wanawaonea?
Unajua palipo haki hata katika upande wa dini pamezungumzwa, ukiona uchafu na kemea, unauona kemea, na kama huna uwezo wa kukemea ondoa kwa mkono. Sasa sisi tunaondoa kwa mkono au tunakemea, kwa sababu kama umefuatilia refa aliyochezesha mechi ya Simba na wale wanajiita nini Singida nini wale Fetgate yale, angalia yule mwamuzi kwanza, zimeongezwa dakika 9. Dakika 9 ni halali, tumezikubali, na yeye akaongeza za kwake dakika 3. Na refa huyo huyo mchezaji mmoja anachukua kadi 3, 2, Anaenda kumuonyesha mchezaji tena kwa hasira, haijawahi kutokea dunia mzima. Tena hao wachambizi wakasema Ulaya ilitokea, hiyo sio kweli. Inter Milan sijui ilikuwa inacheza timu gani? Waliofanya makosa ni wachezaji hawa. Yule refa akatoa kadi. Sasa mimi mpira nimeanza kuangalia siku nyingi tangu mwaka 80. Hao wengine hawajazaliwa, waliozaliwa mwaka na 2000. Kwa maana hiyo yule refa akachukua kadi mbili, kadi moja akampa huyu nyekundu, kadi moja akampa mchezaji mwingine kadi ya njano. Sasa kwa wachambizi wanawajua watu wengi wa Tanzania hawa, wao kazi yao kusikiliza na kupokea. Na wakipokea kama mamba na meza tu, hatafuni. Wakajua wataamini. Kumbe wote sisi hatupo hivyo, tukawaambia sio kweli. Zile kadi zilitoka kwa wachezaji wawili, wakanyamaza kimya. Kwa maana hiyo refa huyo huyo tunamzungumzia amechezesha mechi ya Prison na Namungo. Refa alionyesha uwezo mkubwa sana wa kuchezesha. Kama uliangalia ile mechi, Prison alifungwa goli moja. Alichezesha kwa kiwango cha juu bila kumpendelea mtu yoyote. Unaona? Wakaongeza dakika 5. Nilikuwa nafuatilia mechi ya Prison na Namungo. Zikaongezwa dakika 5. Zilipofika dakika 5 ilizidi sekunde moja na refa akamaliza mpira. Kumbe yule refa ana uwezo mkubwa wa kuchezesha, lakini akichezesha na Simba uwezo wake unakuwa mdogo. Ndio maana sisi watu wa Yanga ambao tunapenda maendeleo ya nchi yetu, ambao tunapenda maendeleo ya soka, kwa sababu mpira Tanzania ukikua, sisi duniani watatutambua. Hatulalamiki kusema Yanga achukue kombe. Sisi tunalalamika mpira uchezeshwe kwa haki.
Kauli hii ambayo unaizungumza wewe, Ally Kamwe ameitwa katika kamati ya nidhamu.
Ni sahihi ndugu mwandishi, umeniuliza jambo zuri sana, umeniuliza jambo zuri. Mimi nina mashaka na ile bodi ya ligi kwa sababu Simba, klabu ya Simba, mashabiki wa Simba na Ally Kamwe, wa kwanza kufanya kosa ni mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba uwanja wa Taifa wameng'oa viti. Kwani maneno yaliyovunja aliyosema Ally Kamwe na mtu aliyong'oa kiti, nani ameharibu maendeleo ya nchi? Huyu aliyosema maneno tena, angalia basi, hajaitaja Simba, amesema Makolo. Pale TFF kuna timu inaitwa Kolo.
Haipo.
Sasa kwa nini unamuita, unaenda kumhoji kitu gani wakati pale Kolo haipo? Sababu yeye amesema Kolo. Je, hii Kolo aliyosema Ally Kamwe, hii Kolo ni timu ya nchi gani? Lakini kwa mapenzi yao wakamuita litengeneze kesi. Lakini hawa waliong'oa viti ambao sisi au mimi Mtanzania ambaye nalipa kodi, sasa mimi nalipa kodi. Mimi kila ukipinduka mwaka ile tarehe 3, sababu ukisha